Majina naitwa Hans Mapunda, ni mratibu wa chanjo mkoa wa Iringa. Labda nielezee kwa ufupi kuhusu hali ya uchanjaji chanjo ya Uviko 19 tangu tulivyoanza mwaka jana mwezi wa 8 mpaka sasa. Kusema kweli tunashukuru sana, tumefikia sasa hivi asilimia 77 kwa mkoa wa Iringa. Tulikuwa tunalenga kuwachanja watu wenye umri wa miaka 18 671,000. Kwa hiyo tumeweza kufikia asilimia hiyo 77. Lakini nikiangalia mwanzoni tulivyoanza mpaka sasa, niseme kwa sasa hakuna ugumu sana kuwachanja watu. Waliobaki ambao ni wagumu kidogo, sio wagumu sana kama tukifocus kwenye kuwachanja wao. Mwanzoni ilikuwa na ugumu sana kwa sababu kulikuwa na sintofahamu nyingi. Kwa hiyo kundi kubwa la watu lilikuwa liko kwenye hofu na vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa nikiangalia sio ugumu sana. Ila sasa tunachotakiwa sasa hivi kufika ni kufanya ni kuwafikia watu. Kwa sababu wengi ambao hawajachanja sio rahisi wao kutoka kwao kuja kwenye vituo. Ila sisi tunahitaji kuwafuata wao. Kwa hiyo na sisi tumeanza kuwekeza kwenye hilo eneo la kuwafuata. Kwa hiyo tunatumia huduma hizi tembezi na mkoba, wataalamu wetu kuwafikia watu walipo. Lakini pia kuna maeneo ambayo pia nao tunahitaji kufocus, kwa mfano maeneo kama vyuo vikuu. Vijana wengi kwenye vyuo vikuu hawajachanja. Lakini hawa vijana wenyewe mwanzoni walikuwa wana maswali mengi na sintofahamu nyingi na walikuwa na hofu. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumefocus kwenda kwenye hayo maeneo. Najua tunaweza tukatumia muda kidogo kukaa nao, lakini naamini hofu imepungua ukilinganisha na vile mwanzoni. Kwa hiyo kuanzia wiki hii ambayo itakuwa inaanza Jumatatu, tunategemea kuanza kufika kwenye hivyo vyuo. Kuna vyuo ambavyo wanafunzi wanaanza kurudi, lakini pale vitakapokuwa wamerudi kabisa, vyuo vimefunguliwa, tutafika sasa kwa upana wake. Lakini pia tunategemea kwa vijana ambao kama bodaboda, watu wa saluni, wa machinga na kadhalika, tunafikiria namna nzuri za kuandaa forum ambazo tunaweza tukakutana nao tukawaelimisha kwa ukaribu zaidi. Tumeona matamasha mbalimbali yanasaidia ya wao kupata uelewa, lakini pia na kuweza kuchanja. Tumefanya matamasha ya mpira wa miguu, tumefanya tamasha la muziki mnene na tumeona wengi wakichanja ukilinganisha na vile njia nyingine ambayo tulikuwa tunatumia. Kwa kuwa tumeona ni fursa hiyo kwa kushirikiana wanahabari lakini pia na wadau ambao tunao kwa sasa, tunaangalia nafasi ya kuandaa vitu kama hivyo kwa ndani ya mkoa ili tuweze kuwafikia zaidi.
Internews kupitia mradi wetu wa Boresha Habari ambao tunafanya kazi na vyombo vya habari vya hapa Tanzania. Tunakutana tena kwa mara nyingine katika warsha hii ya waandishi wa habari mkoa wa Iringa ambayo ina lengo la kupeana elimu lakini kuelekezana ni namna gani tutatumia vyombo vya habari kuweza kuhamasisha umma kujitokeza kuweza kupata chanjo, lakini pia namna gani wataweza kujikinga na maambukizi mapya haya ya virusi vya corona. Sasa sisi waandishi wa habari tuna nafasi kubwa sana kwa sababu tunasikilizwa na tunafuatiliwa na watu wengi. Kama tutatumia vizuri vyombo vyetu hivi vya habari, basi kwa namna moja au nyingine tutaweza kwanza kuisaidia serikali kufikia yale malengo ambayo imejiwekea angalau asilimia 80 kama sijakosea mpaka kufikia Disemba watu wote wao wamepata chanjo, lakini tutaweza kuiokoa jamii kwa kiwango kikubwa na jamii ikawa sehemu salama na watu wakaishi na kufanya mambo yao kwa usalama, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wote watakuwa wamepata chanjo. Kwa hiyo nawaomba sana waandishi wa habari, baada ya mjadala mbalimbali ambayo tutaifanya hapa, tuweze kuhakikisha kwamba tunavitumia vyombo vyetu katika mitizamo chanya ili tuweze kuisaidia ile jamii ambayo inatuzunguka, na huo ndio utakuwa mchango wetu. Na ndio maana sisi tumekuwa tukihakikisha kwamba mara kwa mara waandishi wa habari mnakutana na kuweza kujadili haya mambo ambayo yataweza kuisaidia Tanzania na malengo ambayo yamewekwa na Wizara ya Afya na serikali kwa ujumla yakaweza kuafikiwa.
Kwanza kabisa nianze kwa kuwashukuru Internews katika mradi wake ule wa Boresha Habari. Ombi langu kwenu waandishi wa habari, tuvitumie vyombo hivi vya habari kuhakikisha kwamba habari hizi zinatangazwa na jamii inajua kuhusiana na masuala mazima ya chanjo. Hivyo basi niwaombe waandishi wa habari Muwe watulivu, pia mzingatie kile kinachofundishwa hapa ama kinachoelezwa hapa, lakini pia msisite kuuliza maswali ili kujifunza zaidi na muweze kupeleka hizi taarifa kwa jamii iweze kujifunza zaidi.
Sisi kama waandishi wa habari tuna mchango mkubwa sana katika kuelimisha, kwa sababu waandishi wa habari tunatumika kama daraja ambalo linaunganisha kati ya sisi na jamii kule. Kwa hiyo waandishi ambako tunakuwa tunapata semina muhimu kama hizi, tunatumika na tunaaminika na jamii, maana yake itatusaidia sisi kuweza kueleza hili jambo kwa mapana yake katika jamii.